Nisaidie haki.
Nini mbaya?
Imekwama.
Kwa nini? Imeanza saa ngapi?
Tuko hapa almost one hour.
Daktari utakwamua wewe na wafanye nini? Naona leo ikuwe tofauti. Wakwamue wafanye live tukiona.
Wala endapo tutawaondolea hili, tunawapa walifanye tukiweza kuwaona. Maana upuzi ule niliwaeleza kwamba hawawezi kutuonesha dharau kisha wakaenda vivyo hivyo.
Mpaka kikombe. Ah ah, hiyo choo hapana.
Hii inaondoka njiani au nitakukung'uta, unastahili adabu.
Wewe una mbichi.
Unaenda kufanya nini kitchen?
Ndipo nakueleza tuondoke. Wala tunaitwa hapa hapa.
Hii hata hii chai sikunywi daktari.
Aliwache Joni.
Si roho yangu imekataa. Siwezi tusiwa na nikunywe. Ako na roho mbaya, mashetani wakubwa. Umesema unaona amechukua. Kwa hivyo umesema watatuita.
Wala tutaitwa Joni.
Sawa.
Mimi nafahamu hilo muda mfupi tu.
Tutaitwa. Naona venye anakunywa tu.
Ndio. Alitaka alifanya hilo. Wala mwachie Joni.
Na tuende.
Tutakapoitwa ndipo watalicheza densi.
Director, tuishie hao, waachana na wao tu. Tulitoka na wapi?
Maana watazamaji nao wanahitaji muwaombe msamaha.
Aki poleni, si tukufanya intentionally, just came, ilikuja tu.
I don't want peace. I want problems always.
Mambo vipi? Ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Mkiniona niko huku jua kuna mambo ambayo inafanyika. Kuna mambo mageni, kuna mambo ambayo daktari amekuja kusaidia. Sijui ni kusaidia ama kuja kushuhudia. Tumekuja kushuhudia, tuoneshe, muweze kushuhudia. Na niliwaambia kama unahitaji suit, Senator Suits wako Nairobi CBD. Kama unahitaji kushonewa nguo kama hizi nimevaa, wako Nairobi na mshonaji yuko anaitwa Samuel. Anashona nguo smart, nguo kali sana. Na unaona kama nimevaa hivi yeye ndiye amenivalisha. Na napenda sana kazi yake na mimi naweza penda sana msupport. Daktari, habari ya saizi ya?
Kurukuta mantelele. Nipo sawa Joni.
Ndio daktari.
Na wala vyema tumefika huku. Yapo mambo.
Mambo iko kweli.
Hapa utayaona Joni. Wala watu hapo hapa mambo imewakuta.
Na mambo ambayo ni ya maajabu.
Maajabu yale. Kwa kuwa unapomweleza mtu jambo kisha anakosa kulifanya, basi wanastahili kuona kitu kimeweza kutendeka, ndipo wanachangamkia vyema. Kwa hilo, papa hapa tulipo Joni, kuwa tayari. Maajabu yako mbele yako na utayaona. Kwa hilo, twende Joni.
Wanaumia.
Mtu yupo taabani, ila ni funzo hilo.
Na uliwaambia tu wakatufukuza.
Wala tulipoondoka, tuliwaeleza vyema kwamba tutatafutwa tu. Maana nilikuwa nafahamu vyema kile wanachojidai kufanya sicho kile ambacho walikuwa wanatazamiwa. Na ndipo sasa tunahitajika hapa, maana yameshaharibika mambo, na hivi tunavyozungumza wala wanaumia kweli kweli, maana wameweza kufanya kile kitu Joni. Mshiko mshiko ule, wala bila mashiko yoyote. Wanaosema wanasema wamekwamana Joni. Kurukuta mantelele. Twende tukalione hilo Joni.
Saizi najua mimi sina huruma, ndio maana naona sina haraka ya kwenda kuwaona.
Naelewa Joni, wala tunaweza tukawaacha wale, ila kwa lile tuliweza kusema wakati mmoja kwamba sisi wala tutasaidia panapoweza kusaidika. Na mtu nampa onyo, endapo anakosa kulitimiza basi unamwacha yamkute. Maana ino
Ni kichwa ngumu, amekuwa na maringo, majivuno.
wala huo ni ujeuri.
Ujeuri.
Nilipomuunganisha nawe, tulizungumza vyema kwamba atakuja kuwa mtu mtulivu, na tukiyakamilisha haya tuweze kumpa na jambo ambalo linaweza kumsitiri. Ila ujeuri ulimzidi alipohisi kwamba dada yake wala amepata msamaha, akaamua kuungana yeye na Kendi. Maana Kendi alikuwa na ameanza kushikana na yule Ndio.
Yule na Shanice. Shanice ulimuondoa kwa hiyo ujinga.
Wala niliweza kumkata mara moja na nikamweka pembeni.
Na Abel pia ushakata mambo yake.
Abeli nikayakata mambo yake, maana ujeuri ulizidi kuwa mwingi.
Na watu wanasema daktari eti ni stress, eti ni stress umsamee.
Wala haliwezi kuwa hilo, maana mimi kile wengine hawawezi kuona basi mimi nakiona John.
Wewe unaona mbali.
Na wala mtu anapokuwa na msongo wa mawazo anastahili kuzungumza. Pale tulipoanza kushughulikia swala lake, alikuwa anazungumza. Kwa nini alipopata vyote akawa mjeuri, akawa sasa ndipo ana stresi? Basi stresi zaja mtu akiwa anavyo au akiwa hana.
Hiyo ni mbaya daktari, ni mbaya sana. Kama unapigiwa simu daktari.
Ndio, wala itabidi atangoja huyu, maana tupo sehemu kazini. Nitaweza kumtafuta tu nikiondoka hapa.
Ni kama utaanza kumsaidia tu daktari, ni kama maana mambo inaweza kuharibika daktari. Hao watu ni kama watu wasaidie, sijui naona mambo inakuwa mbaya. Na watu wangu naweza kuambia muweze kusubscribe, na mnajua kawaida yetu ni kama kawaida, nawapenda sana. So make sure umeweza kusubscribe. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Daktari umesema tuende?
Ndio.
Watu waweze kusubscribe.
Wala wazidi kujiunga na hapa kwenye mtandao huu John, maana unafanya kazi nzuri.
Usijiulize mbona Silver TV natesa. Chochote le wewe unataka, usiende mbali utapata hapa. Hata kama uko far, ungependa kujua kama unapendwa ula.
Hii ni choo.
Wale. Ndio, pale ni chooni John, wala nyuma yako.
Okay, zinafanana. Nifungue.
Ndio, ligonge ile twende ndani.
Hey, daktari. Hey, daktari, unasikia kelele daktari? Wamekwamana kweli. Daktari wamekwamana kweli. Hey, wamejiwekea ndani joto.
Wala wameiweka fani hiyo. Ile.
Unaona venye wame Unaona daktari, mwanaume ni kama kuna venye wameenda kombo kidogo.
Wala katika ile swala la kujaribu eti kutaka kujiondoa, wakajipata basi amekuwa dereva yule wa kike ndiye dereva John.
Kweli daktari, maana hii ni mguu ya kike hii.
Ndio.
Na ni baridi kweli kweli, ni hii feni wamejiwekea. Hii ni acha tu nishike kike peke yake ndio maishi kwangu. Unaona daktari?
Unaweza ukasemekana kwamba wewe ni wa yule timu nyingine.
Sasa sishiki ndume.
Ndio.
Chungulia daktari.
Wala John, usiende sana John. Wewe unaweza kuangalia tu mpaka pale.
Daktari.
Wala
Nimeona kitu. Nimechungulia kidogo nimeona.
sitaki uone mbali John. John wewe John.
Mimi John daktari, mimi ni John.
John. Wala huu hakuna jambo hapa John.
Tuache tuende maneno.
Kiburi hicho wanastahili kusalia vile vile.
Tuache tuende.
Msiende.
Eh?
Msiende. Unaniumiza. Ouch.
Hey, nasikia anasema anaumizwa.
Liondoe hilo John, wanaficha nini? Wala upuuzi ule unastahili kusalia vile vile.
Daktari walikuwa wamekalia kweli kweli daktari.
Akitusaidia acha kuongea sana.
Wasaidie.
Wala sasa
Eh.
Na usikie joto hapo ndani.
ndipo mnafahamu kwamba mnastahili kusaidiwa.
Nasikia.
Nasikia joto.
Eh.
Na boyfriend yako anasema aje mfanyakazi wako? Wa moshi vyombo anasema aje? Amekuja kuosha kiombo.
Atusaidie.
Daktari, unaona hayo sasa ile vyombo alikuwa anaosha?
Ndio,
Ndio sasa alikuja kuosha.
wala anaviosha vyombo vyote vile. Nakumbuka tuliwaeleza kwamba yeye anafanya kazi au kazi ile, wala akadai kwamba ni kazi tu, wala ukweli wa mambo ni kwamba anafanya kazi ile.
Ni kweli daktari.
Na wala Joni, wasipojizungumzia vyema na wala kukumbuka kwamba walifanya baya, hawa wala tutawaangalia tu kisha tuondoke.
Ndio daktari. Daktari, kitu iko ndani.
Wala ipo Joni,
Ni kama anaumia miguu huyu.
naona jinsi wanavyopambana, wala ujeuri wala una malipo yake.
Okay.
Ujeuri huu Joni,
Ah, kweli daktari.
na wala unapomweleza mtu jambo anastahili kufahamu kwamba kiburi hakina maana na wala hakina malipo.
Oh.
Na wala mtu anapoleta ujeuri, maswala kama haya yanaweza kufanyika.
Yeah. Mimi daktari niko na raha sana. Nasikia vizuri. Niko na enjoyment.
Na wala ni vyema utahisi vile, maana dharau tulizopewa Joni linaweza kujibiwa na hili.
Yeah,
Wape nafasi wajizungumzie wenyewe,
Kendi. Sasa uko salama?
Poa. Eh.
Unasikiaje? Nasikia vizuri. Na enjoy.
Anisaidie haki.
Ni nini mbaya?
Imekwama.
Kwa nini? Imeanza saa ngapi?
Tuko hapa almost 1 hour.
Daktari utakuamua wewe na wafanye nini? Naona leo ikuwe tofauti. Wakuamue wafanye live tukiona.
wala endapo tutawaondolea hili, tunawapa walifanye tukiweza kuwaona. Maana upuzi ule niliwaeleza kwamba hawawezi kutuonesha dharau kisha wakaenda vivyo hivyo. Na wala hawa wanastahili adabu nyingine. Hili ni mwanzo tu.
Kendi, uko ready ufunguliwe na mfanye live kabisa tukiona?
Mimi sitaki kujua, bora nisaidie.
Utafanya live.
Eh?
Utafanya tukiona sasa mechi. Pige mechi tukiona. Mfunguliwe. Eh?
Liondoke hilo Joni.
Anasema hapana. Ndio huyu Kendi.
Kendi, bado upo na ujeuri?
Ah ah.
Maana sasa unajihisi
Daktari, acha nitoke hapa maana na view nyonyo ya mtoto, na view mboga, maziwa ya mtoto na view tu live.
Ndio unaona haya mambo yakifanyika, linaitwa real time ile.
Na view kabisa kabisa. Nimeview mechi.
Mechi inaendelea ili,
Nikisongea songea kidogo nitaona mambo.
wala endapo hawatajitambua,
Nasikia wanasema nini hapa? Unasema nini boss? Unasema nini boss?
Wewe tuokolee bana.
Unasikia unahema kweli kweli, nasikia unahema kama tinga tinga ya kulima kama zile za wachingu.
Eh bana.
Unasikia aje?
Sasa tufanyaje? Si tuokolee.
Unasikia aje?
Utaelewa tu.
Utaelewa? Unaweza rudia kunisukuma tena kunitusi kunifukuza?
Eh, manze pole bana.
Unajua ni wewe tu, mimi niliongeza sukari kwa daktari. Na chumvi.
Ambia daktari. Eh, manze watu wanaongea bana. Tusamehe tu.
Okay.
Ni kuelewana?
Mm.
Nione kifua. Tena wako nje. Kifua wazi. Enda gym ndugu yangu. Daktari si ndio? Mwambie aende gym.
Wala kifua kidogo tu, ujeuri ndio umejaa. Anastahili apige hilo jimu kidogo, ndipo alete ujeuri wakati mwingine.
Alafu daktari, kuna kitu kingine nimeona. Hii rangi
Ndio.
kiungana na hii.
Pull music again. Usijiulize kwa nini Johncena inatamba. Usijiulize mbona Silver TV
Daktari, unanielewa vizuri?
Karibu nianguke huko. Ai tena no.
Wala
Nasema hii rangi kiungana na hii rangi inaweza toa mtoto best kabisa.
mm, ndio ili wala machi ili
Mm.
John, ngojea uone matokeo yatakayotoka hapa.
Mm.
Kweli hana huruma, anapata kwa yule na huyu hatulii, anakuita majina, akitaka akipata mwenzako akusifi.
Niweze kuwahurumia.
Nadhani director anaona vizuri mimi. Director. Kijana alikuja kufanya usafi. Daktari, kijana alikuja kufanya usafi kwa hii nyumba. Na daktari amsuli kwa kucheka, lakini naambia daktari fanya mambo. Najua kutumia kamera sio?
Mm.
Naona hapa hii ni mguu ni soft kidogo daktari, ingine ni ngumu. Hii ya mkale ni ngumu. Hii ni ya Kipchoge Keino daktari.
Wala,
Oh, hey, yeah. Oh, Naxi boy. Kayoromi Medi, na, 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 na. Oh, dialo, mi mwanako umekuja tena naomba unitete, maana kumetokea shida duniani, nani aturumie? Hivi ulompenda hakupendi, anapenda kile ulicho nacho, maana mapenzi ya leo si ya zamani, walipendana kutokwa hivi anakunaje?
Hey, doctor. Nimesikia vizuri kweli kweli. Niliongea jambo daktari.
wala tuliwapa onyo, ila wakaona mzaa mzaa tu.
Mm. Mm. Mzaa kweli daktari.
Ndio,
Ndio nakwambia kijana alikuja kufanya usafi.
wala amefanya usafi wa kila jambo,
Alikuja kufanya usafi kwa kila jambo.
wala usafi huo wenyewe John, maajabu hayo.
Mm. Daktari juu mwenyewe hata ukiangalia mguu hapa, hii mguu ni soft sana hii.
Ndio, ni kweli hilo.
Kirudi kwa hii mguu hii ni ngumu sana. Ya ndume hii hata amekuja kusaidiwa daktari.
Wala
Wewe unaonaje? Mm?
huyu John
Mm. Amesikia vizuri na nadhani saizi.
amejihisi utamu ule, na kama yupo tayari
Eh. Nasikia wanalia huko, acha nisongee karibu.
wasikize John.
Nasikia wanalia. Ni venye tu wameona kamera wangekuwa wanashatoa sauti ya juu. Mbona mnalia?
Tulie, tusaidie tu.
Eh?
Tuli.
Wanalia lakini wanajifanya hapa ni aibu. Wameona aibu daktari.
Wala endapo hawatazungumza John, watabaki pale pale.
Nimemwona huruma Kendi. Mm.
Wanastahili kutambua kwamba walifanya kosa.
Ni kama huyu kijana mkale ako pande hii daktari ndio huyu.
Wala mnapojificha vile, mtapata usaidizi vipi?
Ah.
Waeleze endapo wala masikio yao hayafanyi, waondoe nyuso zao pale ili wajizungumzie.
Ama waendelee kukwama, ama uongezee uchungu.
Ah ah.
Basi. Eh? Ah.
Tushateseka ya kutosha.
Ushatosheka?
Mm.
Walai.
Mm.
Ha?
Wala bado
Mm.
Ndio daktari machozi imemjaa.
wanastahili kuzungumza, maana tupo hapa.
Na waongei.
Endapo hawazungumzi,
Huyu kijana mwingine aongei. Huyu boss boy aongei.
wala si ndiye aliyetuita oya.
Oya, oya ongea.
Aendelee na oya huo tu, we oya upo.
Oya.
Sasa.
Oya.
Mm.
Ongea oya.
Daktari anataka nini ndio tusamee?
Ongea daktari. Ongea. Oya. Daktari huyu kijana wewe ina aibu oya, tumwache.
Alituita oya, wala sasa ndiye oya tu.
Mm.
Oya zusha tukuone oya.
Oya, oya.
Mm.
Ongea oya.
Sasa niko na swali.
Eh. Uliza swali, nataka mdomo tu.
Daktari anataka nini ndio tusamee?
Hatujui.
Mm.
Oya.
Mm.
Ongea oya.
Yeah.
Daktari, hii kitu iko ndani. Mimi acha nichukuje daktari rudi na usaidia watu. Ni kama wanaumia, nasikia kijana anajikausha.
Wala John, endapo hawatajitambua, maana kufikia sasa natumai hata nawe unafahamu kwamba bado hawajajitambua, na endapo hawatojitambua, John, tunaondoka hapa muda mfupi,
Mimi naona tuondoke.
maana
Kijana nilikuwa nimemweka vizuri hapo kwangu tu, nampea ka bedroom amejiekelea.
sasa akaliona kwamba amekuwa mjeuri huyo, akaanza matusi na kuleta mambo yasiyoeleweka.
Nguo wamejaza kule ndani na wamezijaza kweli kweli huko ndani, au sio?
Ndio wameliweka pale na sasa wanakijutia hichi. Ila John, unafahamu kwamba mtu anapoleta dharau, wala wewe ulimsaidia kwa wema tu,
Imagine daktari.
anapokunyang'anya mpaka chai tu, mtu yupi huyu?
Hey, ananiita oya, eti oya.
Wala na uoya wake. Nawapa dakika moja John, endapo watakuwa hawajazungumza kile kinachostahili, tunaondoka John.
Tunafaa tuondoke.
Ndio. Kendi, upo? Kwa hilo kama upo, basi jitambulishe kwamba upo ili tuweze kukusaidia. Wala unahitaji usaidizi?
Nahitaji msaidizi daktari, pole.
Sasa hivi ndio amejua kusema pole.
Mumeo je? Ino. Sasa una mke una maringo?
Daktari,
Anaema kweli kweli.
sasa tutaongea.
Eh?
Kwa sasa utusamehe, chai iko tutakunywa.
Chai iko?
Chai iko.
Wala hatujakujia chai Ino.
Basi nisamehe. Haitajirudia.
Huwezi jirudia.
Johnny, waona vipi hawa, tuwaache au tuwahurumie kiasi tu?
Daktari.
Maana ulidhalilishwa nawe.
Walininyang'anya chai lakini sasa daktari mimi sinanga mambo kama hii. Wasamee tu. Mimi nisha samehe na nimesahau.
Maana
Kama unaona aje daktari?
wala Johnny, wape nafasi ya mwisho ya kuzungumza. Endapo hawazungumzi, tunaondoka sasa hivi.
Haya. Haya, nafasi ya mwisho.
Aki John, mi pole. Mi pole, sitarudia kitu nilifanya. Pole. Poleni, sitarudia.
Ulifanya nini hebu kama unakumbuka?
Kwa kuongelesha rude since day one, poleni.
Na ukaambia daktari juzi na mtusi eti yeo, kwani hakuna kitu umenisaidia? Unasaidia.
Walai sorry jo. Hizi si za kukumbuka mara ya kitambo naumia.
Umeomba msamaha. Kijana, vipi niambie?
Mimi nataka tu kuomba msamaha pia. Alafu
Sikusikii. Kama unataka msamaha ongea mdomo nje. Nasikia joto inawamaliza huko ndani.
sasa mimi naomba tu msamaha bana. Juu hata mwenye nyumba akisikia story, manze itakuwa mbaya.
Mwenye nyumba yupi?
Si unajua nimewekwa tu.
Si ulikuja kuosha vyombo?
Nilikuja kazi man.
Sasa si alisema utafanya kazi zote?
Lakini mwenye nyumba akijua story.
Mwenye nyumba ni nani tena? Saidia.
Walai sorry jo. Hizi si za kukumbuka mara ya kitambo naumia.
Umeomba msamaha. Kijana, vipi niambie?
Mimi nataka tu kuomba msamaha pia. Alafu
Sikusikii. Kama unataka msamaha ongea mdomo nje. Nasikia joto inawamaliza huko ndani.
sasa mimi naomba tu msamaha bana. Juu hata mwenye nyumba akisikia story, manze itakuwa mbaya.
Mwenye nyumba yupi?
Si unajua nimewekwa tu.
Si ulikuja kuosha vyombo?
Nilikuja kazi man.
Sasa si alisema utafanya kazi zote?
Lakini mwenye nyumba akijua story,
Mwenye nyumba ni nani tena?
ni dada ya Kendi.
Wewe ni mfanya kazi tu.
Hapa niko dada yake.
Ala. Kwa hivyo alikuja kufanya dadake kazi ama Kendi?
Kendi ndiye alinileta huku.
Na mimi walikuwa wananiita nikuje kufanya. Kendi walikuwa wananiita kuja kufanya nini? Sema ukweli sasa ndio usamehewe.
Nilikuwa nimekutia sister yangu.
Anipe nini ama nimfanyie nini?
Alikuwa amesema ako DS.
Ako na DS.
Mm.
Dress P.
Mm.
Watu wangu DS ni dress spell, nani nimewafunza maneno washajua DS ni dress spell. Alikuwa na DS mbaya, akaona mimi ndio najua kutolea watu.
Kamwambia ndo rahisi nitapata.
Aya, mimi ndio rais eh?
Mm.
Sema tu mlikuwa mnataka kunitoka gari. Daktari ama vipi? Daktari alikuwa ameniambia kila kitu wetu kwa kuna kadawa ngeniekea niuze gari niwape pesa.
Wala walitamani ufilisike John. Wala wataendelea wao wenyewe kufilisika.
Daktari wasamee tu. Na hii joto iko kule ndani daktari. Hata anashuku akitoka na sweat kusweti mbaya.
Wala naelewa.
Wahudumie daktari.
Wala nipeni nafasi niweze kuwashughulikia. Kendi na Inno. Wakati mwingine mtakaporudia jambo kama hilo mlilofanya, wala dharau halistahili. Kwa hilo John, unaweza kuondoa kamera ili angalau nimeelewa hali yao. Na wala niletee maji John.
Ya kukunywa ama?
Wala sio la kunywa, lilete tu utaliona kazi yake. Niweze kuwahudumia kiasi.
Niweke kamera chini.
Ndio, liweke hilo hapa.
Sawa.
Kurukuta mantelele. Wala mpo hapa. Kendi, umejifahamu? Inno, bado una maino ama umekuwa sawa?
Nimekuwa sawa.
Waombe msamaha na wale mliozungumza, maana watazamaji nao wanahitaji muwaombe msamaha.
Akipoleni, si tukufanya intentionally, just came, ilikuja tu.
Ndio hii maji daktari.
Wala ili tunalihitaji tuweze kuwapa ile kiasi tu.
Na hata hawajavaa nguo.
Ndipo ili linaweza kuwasaidia. Wala wakati mwingine mnapoleta ujeuri kama huu, mtafahamu kwamba sio kila wakati wa kuleta mchezo tu. Ondokeni hapa, wala ushenzi huu wakati mwingine sitaki kuuona tena huu. Unanisikia Johnny?
Yeah.
Wala tabia ili mimi wala wanastahili adabu kiasi hawa. Wala wakati mwingine mpo sawa, ondokeni hapo.
Uko sawa?
Ondokeni hapo. Wala wakati mwingine msilete ujeuri huu.
Usijiulize mbona Silver TV inatesa. Chochote le wewe unataka, usiende mbali utapata hapa. Hata kama uko far, ungependa kujua kama unapendwa ula. Tuma namba yako location, tutafanya unachotaka. Uwe mwanabiashara, uwe msanii, promotion tunafanya. Watch, subscribe, share, follow, follow. Watch, subscribe, share, follow, follow. Johncena TV number one. Kila mahali tunatamba. Johncena TV number one. Kani burudani tunawapa. Johncena TV number one. Ai, mapromo tunafanya. Johncena TV number one. Home of loyalty test tuko hapa. Mwaga, you have somebody. Ungependa kujua kama anakujali ama you are just nobody. Just make a call. Johncena Silver TV.
Mambo vipi? Hii kazi ni ngumu. Kama unataka kujua kama unapendwa, nipigie simu 0704 315 459. Nikupigie mtu wako ujue kama unapendwa au sio. Kawaida yetu ni kama kawaida. Alafu kama unataka kufanya muziki, Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. Namba ya simu ni hiyo hiyo 0704 315 459. Kuja Kido Records, wewe ni msanii unataka kupewa support. Unaona wasanii wanafanya kazi nzuri.
Kuna mwingine ameni surprise na nyimbo hapa, ndio nimeamka watu wangu. Nawapenda sana, piga simu, unahitaji kuconfirm kitu yoyote tu. Namba ndio hiyo, nipigie. Asante sana.